Tuonane Ubombo. Hapo 114 wale wenye vitabu. Sisi huko tuonane, tuonane, tuonane milele.
Niliyesimama hapa kama alivyotambulisha kakangu Charles Mwakipesile, naitwa Daktari Mary Mwanjelwa. Mimi nilikuwa ni mbunge wa wanawake wa mkoa wa Mbeya, lakini pia nilikuwa ni naibu waziri katika ofisi ya Rais. Nilikuwa nashughulikia masuala yote ya watumishi wa serikali, lakini pia na utawala bora. Mzee wetu kama nilivyosema, yeye imani yake ameilinda, vita amevipigana na mwendo ameumaliza. Lakini yatupasa mimi na wewe tuliobaki, ambao hatujui dakika moja ijayo nani atafuata. Kubwa la msingi, ndugu zangu, pamoja na kuwapa pole, tujiangalie na tujichunguze maisha yetu. Tunaishije tukiwa bado tumepewa neema ya kuvuta pumzi? Kwa sababu utu wema ni faida. Mzee wetu Heven leo tunaamini kama jina lake amekwenda mbinguni kutokana na matendo yake mema alipokuwa bado amepewa neema ya pumzi. Kwa hiyo matendo yako, kinywa chako, mwenendo wako unapokuwa uko hai, unampendezaje Mungu licha ya mwanadamu? Kwa sababu Mungu yeye ni yote katika yote. Kwa hiyo tunatakiwa sana tunyenyekee msalaba wa Yesu. Tunatakiwa sana tumwombe Mungu atupe macho ya rohoni, atupe hekima. Mpendeze Mungu kwanza. Mwanadamu ni nani? Maana Mungu yeye ni yote katika yote. Nichukue fursa hii sana kuwaomba ndugu zangu wana Mbeya vijijini, ndugu zangu wana Iwindi, tumtangulize Yesu Kristo katika yote, maana yeye ndiye yote katika yote. Unaweza ukawa umefiwa, ndio watu wengine wakasema umevunjika, lakini ukiwa na Yesu watashangaa unatabasamu. Ni kwa sababu uliye naye ni mkuu kuliko yote. Ninaomba kipekee nichukue fursa hii kuwapa pole tena wafiwa wote. Lia na anayelia, cheka na anayecheka. Tunajua baba amekwenda, lakini mnaye baba wa mababa, na hii njia ni ya kila mmoja. Jehova Yesu Kristo awatie nguvu sana. Sisi Wanyakyusa tunasema abapinye urukwamba urwambuti.
Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya vijijini, alipokea taarifa za msiba wa mzee wetu Heven Nswilla toka siku amefariki. Na yeye Mheshimiwa mbunge ni mtu wa karibu sana na familia hii ya Nswilla, na mzee Heven alikuwa ni mtu wa karibu sana kwake. Toka akiwa hai, mheshimiwa alikuwa na kawaida ya kuja kumsalimia mzee Heven akiwa kwenye ziara zake, akiwa ndani ya kata ya Iwindi. Kwa hiyo ilikuwa ashiriki pamoja kwenye msiba huu awepo, lakini kufuatana na vikao vinavyoendelea kule Dodoma vya budget, imekuwa vigumu sana kuweza kufika hapa kushiriki pamoja na sisi. Kwa hiyo ameniomba mimi kama katibu wake niweze kuwa pamoja na familia ya mzee Heven ili tushiriki pamoja kwenye msiba huu. Labda niseme MC, kama ulivyosema, msiba huu na sisi toka umeanza tulikuwa pamoja na yeye na mzee na ndugu yetu Yohana ni mtu wa karibu, na ameendelea kuwasiliana na familia ya Heven toka msiba uliokuta. Lakini pamoja na hayo ameomba niwape pole sana ndugu zetu wa Iwindi pamoja na waumini wote wa dhehebu la Moravian.
Anatoa pole sana kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya vijijini na kata ya Iwindi. Huyu mzee wetu Heven Nswilla kama tunavyojua ndo alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Iwindi toka mwaka 92. Na mimi nayezungumza hapa nimefanya naye kazi akiwa mwenyekiti mwaka 92, mimi nikiwa katibu wake wa vijana. Kwa hiyo nilifanya naye kazi na mfahamu vizuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, kama nilivyosema, nawapa pole sana wote waombolezaji mliopo kwenye msiba huu. Lakini pamoja na hayo, na kwamba kuna salamu zingine zilitangulia, lakini leo kama ofisi yake ya mbunge ameniomba nifikishe salamu hizi tena kwa wafiwa. Naomba nikabidhi sehemu ya bahasha ya rambirambi kwa wafiwa ili endelee kutusaidia kwenye majukumu mengine madogo madogo kwa leo. Asante.
Mwanakondoo ameshinda. Naam, nami niko hapa mbele yenu kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson, ambaye alipopata taarifa za msiba huu alitamani kuwa pamoja nasi katika msiba huu, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ambayo yupo nayo ambayo alimfanya hata kutokuwepo ndani ya jimbo la Mbeya mjini, basi ikamlazimu atuagize sisi vijana wake tuje tumwakilishe hapa. Lakini pia kabla ya sisi kufika hapa, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson alishawasiliana na wafiwa na alishatuma pia salamu za rambirambi huko kwa njia ya simu, ambapo anajua yeye mheshimiwa mbunge na yule aliyetumiwa ni kiasi gani ambacho alichomtumia kutokana na namna ambavyo wao wanashirikiana pamoja. Lakini siku ya leo sisi kama taasisi ya Tulia Trust ambayo tupo chini ya mheshimiwa mbunge na spika, tulikuja hapa mapema tukaweza kuwasilisha chakula kwa maana ya mchele debe mbili ambazo ni sawa na kilogramu 40. Lakini pia vijana wetu walipofika hapa basi waliweza kuendelea na majukumu mbalimbali ya hapa kwenye msiba, na wengine wapo kule jikoni wakiendelea na majukumu mbalimbali. Na hiyo ndio desturi na utaratibu wetu wa sisi kama taasisi ya Tulia Trust, ambapo kauli mbiu na moto wetu ni mpango wa msaada kwa jamii, kwa maana ya kwamba katika kila jambo linalojitokeza katika jamii, basi sisi tunakuwa ni miongoni mwa wenye kushiriki. Hivyo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapa pole sana wafiwa, anaombea kwa Mungu, Mungu aendelee kuwashika mkanda, kwani Mungu anasema katika kitabu chake, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, nazo zimejaa tabu. Hivyo tuendelee kumwombea baba yetu atangulie mbele za haki, basi Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na amrehemu huko. Baada ya kusema hayo, basi sisi tumewasilisha salamu hizo, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwafunga mkanda nyote wana Mbeya, lakini pia wana Iwindi, wafiwa, ndugu jamaa na marafiki. Poleni sana, Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kama kiongozi wa kisiasa kuwashukuru watu wote ambao mmekuja kutufariji kwenye msiba huu. Mimi niko msibani hapa kama mwanafamilia na huyu marehemu ni kaka yangu. Kwa hiyo naishia tu kuwashukuru wote, viongozi wote. Nianze na viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali, lakini viongozi wa chama na wananchi wote kutoka pande zote. Nasema asanteni sana. Si tumefiwa, hatuwezi kufanya lolote bila nyinyi. Lakini mbele yenu nina jirani yangu kwa maana ya mheshimiwa diwani kata ya Nsalala, amekuja kutuona na kutusalimia katika msiba huu. Naomba nimpe nafasi naye asalimie. Karibu mheshimiwa.
Hiyo.
Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Nashukuru sana MC kwa kunipa nafasi, lakini kipekee baba mchungaji na meza kuu, viongozi wa chama na serikali, ndugu mabwana na mabibi, naomba nichukue fursa hii kutoa pole nyingi sana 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 kwa familia ya Mzee Swilla. Poleni sana. Nitoe pole kwa ndugu zangu wote mliotoka pande nne za dunia ambao mmeguswa na msiba wa mzee wetu. Poleni sana. Msiba huu unatukumbusha sisi sote tujue kwamba sisi wote ni marehemu watarajiwa, lakini kimsingi Wote tujiandae mikononi mwa Bwana.
Fundi, naomba usogee. Wale mafundi sogea kwangu hapa.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu ndugu yetu Heven Samsoni Swilla katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake kaburini. Uliumbwa kwa udongo, utarudi tena mavumbini. Yesu Kristo Mwokozi wako atakufufua siku ya mwisho, upate kufanana na mwili wake kwa utukufu wa uweza ule ambao kwa huwa aweza kuvitisha vitu viwe chini yake. Amen. E Bwana, wewe uliye furaha ya wateswao, faraja wenye majonzi, msaada wa wanyonge, uwafariji kwa huruma, waponye katika msiba wao, ukaitulize mioyo na hofu yao.
Sasa tutegue nani? Tutegue mbao sasa.